Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kiburi ni mtu kujitukuza, kujiona bwana mkubwa, hasa hasa watu wakipewa vitu vitatu, kimoja katika vitu vitatu, mtu akipewa ilmu au akipewa cheo au akipewa mali, wanakuwa na viburi sana. Hivi vitu vitatu hivi vinawasababisha watu waingie motoni. Hivi vyeo vitatu, cheo yani madaraka, au ilmu au mali. Hivi vitu vinawapoteza watu wengi sana, wanaangamia watu wengi sana. Mtu akiwa na cheo au akiwa na elimu au akiwa na mali, basi wakati mwingine mpaka mwendo anabadilisha, mwendo wa kawaida anabadilisha, bega moja anapandisha juu, moja anateremsha chini, anabadilisha mwendo ili awe tofauti tu na watu wengine. Na Mungu anasema wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Innaka lan takhriqa al-arda, hakika wewe katika maringo yako na vishindo vyako hutoitoboa ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala hutofikia urefu wa milima. Hivyo ulivyo ndivyo utakavyokuwa mpaka siku unaingizwa kaburini. Sasa usitafutie tena kujikweza kweza, eh? Kazi ya bure tu, unasumbuka bure. Tembea tu kama kawaida. Wewe unataka kujikweza kweza, makeke mengi ya nini makeke? Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Innaka lan takhriqa al arda walan tablugha aljibala tula, hakika we hutoitoboa ardhi kwa vishindo vyako na maringo yako, wala hutofikia urefu wa milima.